Edwin Mapete kwa majina yangu, ni mshabiki wa Simba Sport Club, pia ni mshabiki wa Arsenal kwa ligi ya Uingereza.
Tunaona leo kocha mpya mechi yake ya kwanza ameanza matokeo mazuri. Unafikiria kitu gani ambacho Simba walikuwa wanakikosa na leo umekiona kimeweza kupatikana?
Kwanza kwa upande wangu naweza nikasema kwenye timu nyingi sana, sio Tanzania, kwenye timu nyingi anapokuja kocha mpya wachezaji wao wanacheza kwa morali, kwa sababu kila mtu anataka kumprove kocha kwamba mimi nafaa kuwa first 11 hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi si kipimo sahihi kabisa kwamba Simba leo imebadilika au imepiga hatua, hapana. Mimi nadhani bado kuna muda wa kumwachia kocha tuweze kumuona, lakini kile nilichokiona leo, kwa mfano mechi kipindi cha kwanza una kipindi cha pili, kama umeangalia vizuri ni tofauti. Kipindi cha kwanza wachezaji wametumia energy kubwa, walikuwa na press sana, wanakimbia, wakipata mipira wanaona kabisa kuna kitu wanahitaji kukifanya. Lakini kipindi cha pili walipoingia, kama kuna kitu kimepungua, yani ile tension imekuwa ndogo. Kwa hiyo unaweza kusema energy yote walitumia kipindi cha kwanza, lakini pia naweza kusema kwamba kama ingetokea kipindi cha kwanza timu ingekuwa imekosa matokeo ya goli hata zile tatu, basi pengine mechi ingeisha sare, kwa sababu kipindi cha pili hapakuwa na mipango kabisa ya kufunga goli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nadhani tumpe muda kocha ajaribu kuwajua wachezaji, mchezaji yupi ana fit kwenye kikosi, mbinu. Basi baada ya mechi 5-6 hivi tutakuwa tunajua kwamba huyu kocha ni sahihi au sio sahihi.
Unafikiri katika hizo mechi unazofikiria wewe 5 6, mashabiki wa Simba mtaweza kuvumilia kweli?
So unajua kuvumilia inakuwa ni ngumu kwa nature ya mashabiki, lakini mpira ni science na science huwa inaanza na swali, baadaye watu wanatafuta namna ya kulijibu swali, ndo kuna theories na develop hapo, baadaye majibu yanakuja yanasaidia. Kwa hiyo kuto kuvumilia ni sehemu ya mashabiki, lakini ili tuweze kujaji kwamba huyu kocha ndio au sio, inabidi tuwapewe muda. Yaani duniani kote ndo iko hivyo, yani hiyo ndo formula, unampa muda mtu then yeye ndo ana prove either amefeli au amewin.
Labda katika mchezo huu hapa leo, ni mchezaji gani ambaye unafikiri leo kweli ameweza kuonyesha kitu ambacho na bora labda kiliweza kusababisha leo Simba kupata matokeo?
Kwangu mimi mchezaji ambaye alikuwa chachu ya timu nzima leo alikuwa ni Morrison. Kwa upande wangu nimeona alikuwa anajituma sana na Morrison nafikiri tunamfahamu, ila kuna vitu fulani tu ambavyo pengine labda ni aina ya soka letu inakosa hao watu. Unajua Morrison anahitaji psychological game, yani mtu ambaye atakaa naye atamuelewesha kwamba unajua mpira, unatakiwa ucheze hivi. Kuna siku naona Morrison anawakera kabisa, lakini leo naona Morrison alikuwa kila akipata mpira, mipira yake aliyokuwa anapiga ana kasumba moja, mipira mingi anayopiga ya set pieces kama corner, free kick huwa mara nyingi inashindwa kunyanyuka kufikia lengo, lakini leo umeona karibia asilimia kama 70 au kama sio 80 ya mipira yake yote alikuwa anapiga ilikuwa inafika lengo. Kwangu mimi ndo alikuwa the best player katika timu kwa leo.
Kiwango cha mashabiki kwenye kibanda nimesikia wengi sana wakilalamikia kiwango cha Kibu. Kwa upande wako unakiona?
Unajua mpira tunavyoutazama tunautazama tofauti. Sio kwamba ni mtaalamu sana wa mpira, lakini mi nadhani Kibu, kwanza kitu cha kwanza cha kujiquestion kwenye timu ya taifa, Kibu ni panga pangua, hicho cha kwanza. Lakini kwenye timu ya Simba pia Kibu ni mchezaji ambaye almost ana kila, nadhani ni makocha wawili wamepita kuweza kupata namba ya first 11 kwenye kila kikosi. Hiyo ni swali ambalo washabiki wanatakiwa wajiulize kwamba kwa nini kila kocha anayekuja anaona huyu ana kitu cha tofauti. Kwangu mimi Kibu ni mchezaji ambaye hakupi tu ile class ya labda ya striker, lakini anakusaidia, anakuofa pia kwenye kukaba, anakuofa kwenye kuanzisha mashambulizi. Inawezekana ascore, ushaone, kwa sababu kuscore ile ni talanta, sio kila mtu anakuwa nayo. Kuna watu wengine ni striker, mfano kama akina Giroud hawakuwa na talanta ya kufunga magoli mengi, lakini kuna vitu ambavyo ulikuwa unamuona akiwa uwanjani anaviofa. Anaweza kawa anafunga winga, anafunga namba 10, lakini Giroud kuna kitu alikuwa anakiofa kwenye timu yake yoyote alikuwa anacheza Arsenal pale, akaenda timu ya taifa, ndicho kitu ambacho anakiofa Kibu. Kibu anaofa speed. Unaona baada ya kutolewa Kagere, Kibu alisababisha penati. Sitaki kuamini kama kwa Ule Kagera angeweza kusprint ule mpira mpaka akaingia nao mule ndani. Kwa hiyo kwangu mimi Kibu nadhani ni sahihi kuwepo, ni sahihi kwa sababu hatuna mchezaji ambaye ana uwezo anaweza kupress timu kwa haraka pindi ambapo wanapotoka chini kwenda juu. Zamani tulikuwa na Chama na uwezo wa kupunguza, hakuwa na speed lakini alikuwa na uwezo wa kupunguza wachezaji watatu wanne, akaacha wengine wakabaki free. Kwa sasa hivi tunahitaji naona kocha anaangalia namna gani ya kubadilisha, unaona mipira mirefu inapigwa, sprint za haraka. Kwa hiyo kama ni kwa namna hiyo mnacheza, basi Kibu nadhani ni mtu sahihi sana kuwepo.
Ukiwa shabiki sasa wa Simba pia wa Arsenal.
Yeah.
Kwa upande wako timu gani ambayo kwa sasa hivi at least unaona sasa kwa kuegemea, maanake Uingereza kumekuwa kuna changamoto, Simba nako kumekuwa kuna changamoto. Nafikiri kuja kwa kocha sasa hivi unaweza kukawa huko au wapi ambako sasa hivi wewe unakimbilia zaidi?
Kwangu mimi Simba ni nyumbani, ni sehemu ambayo nalala naamka. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naegemea. Yaani Simba hata kama itaharibu itabaki kuwa ni nyumbani. Lakini kwa Arsenal kuna kipindi nilikuwa sina imani sana na kocha, na hiyo ni kawaida ya mashabiki, lakini kuna kipindi mimi mwenyewe nilikuwa namtetea kwa sababu haina klasi ya wachezaji ambao walikuwa nao. Ukiangalia Arsenal ambao tulikuwa tunafanya vizuri miaka 10 iliyopita, angalia aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao, angalia na klasi ya wachezaji wa sasa hivi. Tulikuwa na mtu kama Thierry Henry, sasa hivi sitaki kuamini kama Arsenal kuna mtu ambaye anafikia hata robo ya Thierry Henry, wakina Roberto Pires. Kwa hiyo imepita katika generation kubwa sana kutoka katika kina Thierry Henry kuja mpaka sasa hivi tunamtegemea mtu kama ndani nje una striker ambaye anaitwa Eddie Nketiah, ndani una Aubameyang. Ni klasi mbili tofauti. Lakini kwa hiki ambacho anakifanya kocha wetu nafikiri pia ni credit kubwa kwa upande wake. Ana wachezaji wa klasi ya kawaida, lakini ameweza kumaintain game 10 bila kufungwa, ni kitu kikubwa sana. Ukimwangalia Ole ana klasi ya wachezaji wakubwa lakini ameshindwa kumaintain hicho kitu. Kwa hiyo hata kule napo nilichokuja kugundua basi hebu tumpe muda pia. Tumpe muda Arteta, tuangalie at least walau hata msimu huu tutaweza kuona kama kweli alikuwa anatengeneza, sababu kuna kipindi aliojiwa akasema yeye anaona future. Ni kweli, unajua wao ndio wanakuwa mazoezini, anaangalia wachezaji wake namna gani wanavyopokea yale maelekezo, wanavyoweza kuya deliver katika uwanja hivyo. Sisi tunakuja tunaona output uwanjani. Kwa hiyo yeye ndo anajua kwamba wachezaji sasa hivi wameimprove au wamefeli.
Labda kwa kifupi sana.
Yeah.
Msimu huu hapa sasa mashabiki wa Simba mmekuwa mjaanza vizuri sana. Wenzenu Young Africans wameanza vizuri kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Labda unafikiria kuja na kocha mpya kuna kitu ambacho mnaweza mkafanya?
Of course, kwa sababu soka ni ligi yoyote. Hii sio tournament, hii ni ligi. Ligi ni michezo zaidi ya 30. Michezo 30 maana yake mtu anaweza aka drop, akaja akajipanga hapo katikati, akili zikakaa sawa, timu ikaperform. Mimi nadhani bado ni mapema sana kusema kwamba fulani ni bingwa. Kama sikosei leo game ya 5, sasa game ya 5 kama ni game 30 maana yake kuna game 25. Game 25 ukitoa hizi game 5 ukasema mtu ambaye amefungwa mpaka leo alafu akaanza kushinda hapa mpaka game ya 25, maana yake typically anakuwa ni bingwa hata kama wengine hao watakuwa. Kwa hiyo bado tuna nafasi, bado na watani wetu wana nafasi, na bado timu nyingine Azam nao wana nafasi. Tuwape muda makocha waoneshe kile walichokuwa nacho, wachezaji wajitume. Basi mimi nadhani ndo kitu sahihi kabisa.